Fundi.
Iyelele mama
Fundi.
Mwanamke bora,
Fundi.
Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.
Ni mwanamke fundi. Ujuzi sio jinsia, ni ajira. Ni kampeni ya Channel 10 kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo inakwenda kufikia kilele tarehe 8 ya mwezi Machi. Kama kawaida hapa studio niko na mtangazaji mwenzangu Neema Ndeto na tuna mgeni.
Yes, leo tunaye mgeni. Tuna mwanamke fundi.
Mgeni mwanamke fundi. Mwanamke fundi huyu anatokea soko la Kigogo kule Chanika. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante.
Huyu ni Upendo Godfrey Masaki. Amefika hapa katika kipindi chetu akiwa ni mwanamke fundi. Kwa kuanza tu, labda ungetueleza ni zipi hasa shughuli zako pale Kigogo sokoni?
Mi shughuli zangu pale Kigogo sokoni, kubebea watu mizigo, kuwapelekea kwenye magenge yao. Sometime wananipa oda nawafuatia vijijini huko kama Marumbo, Bwama, nenda nachukua nawaletea sokoni. Nikifika pale, kama mfano nilienda Bwama, nikaleta mzigo, nikamfikishia pale sokoni. Mimi naendelea kupaki pale pale na kaa sasa. Wale wanaokuja kununua mizigo midogo midogo kupeleka magengeni, mtu ananiambia na mzigo wangu nipelekee. Haya, naungaunga napata wamama watatu wanne, nachukua napeleka.
Unawafanyia wamama tu au?
Hapana, mtu yoyote.
Nimesikia unasema kama wanapata wamama watatu wawili.
Hapana, mimi sichagui mtu yoyote, yani atakaye mzigo nikipata wowote, mimi nachukua napeleka.
Okay. Na nini hasa tumeshuhudia au tumekuwa tukiona wanaume ndio wamekuwa wakifanya sana hizi shughuli katika masoko mbalimbali, nikizungumzia hasa kwa hapa jijini Dar es Salaam. Wewe nini hasa kilikusukuma ukasema hii kazi, najua hata ulivyoingia uliwakuta wengi ni jinsia
Wanaume.
Wanaume.
nyingine, lakini ukasema hapana, hapa na mimi nitaingia?
Kilichonisukuma nifanye kazi ile, changamoto ya maisha.
Ndio.
Nikafikiria nikasema hakuna kazi ya mwanaume wala mwanamke.
Ndio.
Yaani kazi ni wewe mwenyewe uwe na moyo nayo na utafutaji kwamba sasa mimi nitakaa hivi kama mama wa nyumbani niwe naomba 200 200? Hapana. Nikasema mimi nitafanya kazi ya guta. Kweli nilijifunza, nilivyojifunza nikapata cheti, nikapata leseni. Nilipopata vile vitu nikatafuta. Nikamwambia na mume wangu, mimi sasa natafuta guta na wewe ukipata mtu mwenye guta niambie. Kweli tukatafuta Gongo la Mboto.
Mafunzo ulipatia wapi? Chuo gani? Kuna chuo kule.
Kuna chuo pale Gongo la Mboto hapa Maliasili.
Muda gani?
Nienda mwezi mmoja tu. Basi tukatafuta, kwa kweli nashukuru Mungu, sikukaa sana. Kaa kama miezi miwili nikapata bosi akanipa guta.
Yaani kuna kitu umegusia hapo kwamba ulimshirikisha mume wako. Mapokeo yalikuwaje? Hebu kumbuka ile siku ya kwanza toka tunamwambia bwana mimi naenda kuendesha guta.
Kidogo. Yaani siku ya kwanza nilimwambiaje? Bwana mimi biashara ya ukaa siwezi. Kwa hiyo nataka nikajifunze bajaji ama guta. Hivyo vitu viwili. Nikishajifunza nitaingia sokoni. Ananiambia, wewe mwanamke wewe, una wazimu? Kaambia hata sina wazimu.
Sina wazimu.
Nataka nifanye kazi niwe natoka.
Na kabla hujamwambia wewe kwenye nafsi yako pia ulikuwa unasikiaje kwamba nitapokelewa vile ninavyotarajia?
Kwa kweli sikufikiria vibaya kwa sababu mume wangu, namshukuru Mungu, hana shida, yani ni muelewa, ni mwanaume muelewa.
Ni muelewa.
Tukikaa tukiongea tunaelewana.
Okay.
Akikwambia, akikataa kabisa kwamba hapana, ujue hicho kitu bado sio kizuri sana.
Mm.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo basi alivyomwambia ananiambia bana, utaweza?
Sawa.
Kamwambia nitaweza. Kuna yani mtu akipenda kitu na ukiwa na nia utaweza.
Ndio.
Akaniambia sawa, mimi nitaenda kusoma.
Kweli nikaenda Gwambota nikampigia yule baba simu, hata namba zake nazo. Niambia njoo chukue fomu, nikachukua fomu nikajaza, nikajaza nikaenda, nikasoma mwezi mmoja. Basi nikakaa miezi miwili, naye akanipa ushirikiano wa kutafuta chombo. Tafuta chombo nikapata. Kwa kweli siku ya kwanza kuingia sokoni watu walinishangaa.
Wakajiuliza vipi tena?
Na ndio nilikuwa nataka nikisikie hicho, kwa sababu sawa, umesharuka kihunzi cha kwanza, mume kakubali. Sasa kihunzi cha pili, wale unaoenda kukutana nao.
Mazingira unayoenda kufanya nayo kazi.
Yes.
Kwa kweli nilivyoingia sokoni watu walishangaa. Mwanamke anaendesha guta huyu ataweza kweli huyu? Nikawaambia ataweza tu. Haya, nikawa kule sokoni, nikawa yani kununa nuna sipendi, nacheka nao ili wanipokee.
Yes.
Kule sokoni nacheka na mteja. Mimi nikimpata mteja wangu siku moja tu, huyo wa kwangu arudi tena kwa sababu nitamchukua kwa vyovyote vile.
Arudi tena kwenu.
Yani kwa vyovyote vile, na sichagui pesa. Kusema leo labda kile kiwango anachonipaga siku zote, leo kapungukiwa kidogo nimwache kwa kuwa kakosa 2000 3000.
Eti.
Sio kweli.
Kwa hiyo ni huduma ulizingatia.
Umekosa 2000 leo, mimi naichukua ile ile, mama twende. Ni umeipata, umenipa kiwango kile kile, mama twende, napeleka. Sasa nikifanya vile, yeye mwenyewe atajiuliza.
Ndio.
Sasa nikimwacha Manka, na Manka siku nyingine nikikosa 2000 ananibeba. Sasa siku nikikosa itakuwaje? Kuna mtu mwingine atanielewa kweli? Hapana. Kwa hiyo ngoja nigande huku huku. Kwa hiyo mimi wateja wangu naenda nao hivyo hivyo. Alafu ile yani mimi nikae kwa kuwa ni mwanamke eti nafanya kazi zile, nikae nimenuna nuna uso wa mbuzi? Hapana. Mimi nacheka na kila mtu. Kwa sababu nimejiamini, yani hakuna kazi ya mwanaume wala mwanamke.
Sawa sana.
Kazi yoyote unaweza ukafanya.
Haya, mtazamaji, tuko na Upendo Masaki maarufu kama Mama Guta ambaye anafanya shughuli zake kwenye soko la Kigogo Freshi, ambaye anatuonyesha sasa kwenye ile kauli mbiu yetu kwamba ujuzi sio jinsia ni ajira, na yeye kaamua kuweka pembeni yale mawazo ambayo wengi wamekuwa nayo kwamba jinsia inaweza kuwa kikwazo cha kufanya shughuli fulani, kaamua kufanya shughuli ya kuendesha guta. Mimi nataka kufahamu kutoka kwako, ratiba yako ikoje kwa siku, kwa sababu tunafahamu yeye ni mama, una watoto si ndio? Na una mume, na shughuli nyingi za kubeba mizigo huwa ni asubuhi, kwa sababu watu wanadamka kwenda sokoni
Ndio. Ndio.
Mapema sana.
wachukue bidhaa zao kuleta kwenye magenge. Ratiba yako ikoje?
Ratiba yangu mimi huwa naamka saa 9. Kiamka saa 9 hapo nyumbani na vimifugo vyangu vidogo vidogo. Vile vimifugo na vihudumia. Nikisha vihudumia na hakikisha ile saa 11 nimemaliza shughuli zangu za pale nyumbani. Naondoka. Saa 11 kamili nakuwa nishaingia sokoni. Na nitafanya shughuli zangu, ikifika saa 1 nitafunga kazi
Saa 1 Ya jioni.
ya jioni. Nitafunga kazi kwa sababu kwanza naogopa kuendesha usiku. Afu cha pili, nataka niwahi nyumbani nikatekeleze mahitaji yangu ya nyumbani sababu nina mume na nina watoto wangu watatu. Sasa mtoto lazima ale, mume lazima ale. Na wote niwahudumie sababu wote wale ni watoto wangu. Niwahudumie wapate huduma ya mama. Kwa hiyo narudi ile saa 2, nafanya saa 1 nikifika pale nafanya mambo yangu. Huduma zao watazipata mpaka kwenye saa 4 hivi nakuwa nishamaliza napumzika.
Okay. Labda kwa watoto wako, unajua watu tumeshuhudia baadhi ya watoto wanaona aibu wakiona wazazi wao wanafanya shughuli. Wenyewe wanakuchukuliaje kuona mama anaendesha guta sokoni?
Kwa kweli mimi na binti yangu wa kwanza anapenda sana.
Okay.
Anapenda, ananiambia mama kwa kweli mama wewe. Mama wewe jembe.
Tuna mama wa nguvu.
We pambana. Namwambia mwanangu, napambana kwa ajili yenu.
Yes.
Mjitahidi kusoma. Yaani tuwaendeleze. Ndio kinachosababisha napambana hivi.
Sana.
Kama umepata nafasi ya kusoma mwanangu, jitahidi kusoma hivyo.
Ni ili usiniangushe. Sababu mama anapambana, alafu tena mtoto afanye kuzembea.
Afanye vizuri.
Afanye kazi.
Lakini nilikuwa nataka tu tuendelee pale ulipokuwa unazungumzia kuhusiana na mapokeo sasa kule sokoni.
Na nilikuwa nataka nijue kwa upande wa wanaume, labda walikuwa wanakuambia nini? Yani,
Hapana, kwa kweli kule sokoni wapo wengine walikuwa wananiambia hizi kazi za kiume, wengine wananiambia mwanamke mpambanaji, mwanamke jembe, kwa kweli we jembe. Yaani kila mtu ana namna yake tofauti tofauti.
Maoni unapata yote tofauti.
Kwa hiyo akiniambia hivyo mimi naambia haya maisha tu, unapambana na maisha. Sasa wewe ulifikiria nini? Nikamwambia hamna, basi tu niliamua kwa sababu hamna, kwani kuna kazi ya mwanaume na mwanamke? Kuna mahali imeandikwa kweli? Nawauliza hivyo kama tunapiga story. Kuna mahali imeandikwa hii kazi ya mwanaume, hii ya mwanamke? Zote zote mtu unaweza kufanya.
Kwenye sehemu za masoko kumekuwa saa ingine na kauli ambazo kwa sisi kama wanawake zinakuwa za udhalilishaji ambazo si nzuri. Wao upande mwingine wakipeana kidogo inakuwaga
Wanaona ni kama lugha zao hivi.
kama lugha zao, lakini inapokuja kwangu mimi kama mwanamke inaweza ikanivunja.
Inakuumiza.
Ehe, labda wewe vitu kama hivyo mara ya kwanza ulivipokeaje na ukaweza kuvistahimili mpaka leo?
Hapana, mara ya kwanza wala havikunisumbua kwa sababu
Ndio ulikuwa tayari ushakuwa na mazoea zoea na masokoni, labda ndio maana hazikukustua
yaani nilikuwa na ile kwamba
kwamba nimeamua.
mimi nilichokifuata hapa ni biashara, nilichokifanya hapa ni kazi.
Ehe, sawa sawa. I love the spirit.
Kwa hiyo wewe ongea, wewe fanya nini, wewe yani fanya chochote, mimi naangalia kilichonileta.
Safi sana. Kilichonileta.
Ukiongea jambo baya mimi nitaona sawa tu, kwani mimi kimenileta hicho? Mimi kilichonileta hapa kazi, nafanya kazi. Kwa hiyo utaweza ukasema sijui imebadilika hivi, mimi aka na kuangalia na kusikiliza hivyo. Yaani haikuniumiza kusema eti kwa nini anasema hivi, kwa nini, kwani amenionaje, kwani mimi hapana.
Yeah. Sasa kuna mwanamke anakusikiliza hapa leo, inawezekana na yeye ana shida ama hana namna ya kupata kipato. Anavyokusikiliza hivi anakushangaa kwanza kwa huo ujasiri uliokuwa nao. Labda mwanamke kama huyu ungemwambiaje? Unajua hapo unavyoongea hata mimi na kuona ule uthubutu alafu na ujasiri ndani yako katika ufundi wako sasa huo wa kuendesha guta pale sokoni. Labda kwa mwanamke kama huyu ambaye na yeye anatamani aweze kufanya shughuli hata kama hiyo ili aweze kujipatia kipato kwa matumizi yake na watoto wake, unaweza kumwambia nini? Kumjenga, yani kumpa moyo kwamba hivi vitu vinawezekana.
Yaani mimi wamama wenzangu cha kuwaambia, yaani unatakiwa ujiamini kwanza. Mama unajiamini kwamba chochote kile ninaweza kukifanya na nikaingiza shilingi 200.
Ndio.
Na usiogope, yani hakuna kuogopa eti kwamba nikifanya hiki yule atanionaje, nikifanya kile fulani atanionaje. Hapana, angalia maisha yako. Kwa mfano mimi nichukulie mfano mpaka kuamua, yani ni kusema nitafanya kazi yoyote nipate hela.
Ndio.
Kwa kweli nilimwangalia Mheshimiwa Mama Samia. Huyu mama kiukweli ananibariki sana. Na haya yote ndo aliyosababisha mimi niyafanye. Kwa sababu nilisema sasa Mama Samia ameongoza nchi. Mama Samia anaenda vizuri. Mama Samia hakuna kitu kilichoharibika toka ameingia madarakani kusema yule si mwanamke ndio maana kitu fulani kimeharibika.
Yeah.
Hapana, ameenda vizuri. Kila kitu kimeenda vizuri. Sasa Mama Samia kama yeye ameweza kutusimamia nchi kaenda vizuri, kila kitu kikaa salama. Sasa mimi nitashindwaje kuendesha guta? Shida nini?
Hapo.
Hapana. Mimi naendesha, yani kwa kuwa mama amefanya na mimi nafanya. Kiukweli hata nikimuona kwenye TV nafurahi uongozaji.
Kwa hiyo alikutia nguvu.
Amenitia nguvu, yani nikimuona kwenye TV nasema yes, yani huyu mama ndo aliyenifanya yote nikaingia huku. Nikasema yani kwa kweli yani nafurahi, yani nabarikiwa.
Safi sana.
Na toka umeanza shughuli zako za kuendesha guta, ni changamoto gani ngumu ambayo uliwahi kukutana nayo ukasema yani mpaka ukatamani labda uache, kwamba kwa changamoto hii bora hata nisingefanya hii kazi?
Changamoto ipo. Naweza nikakumbuka siku moja Nilitoka hapo nikaenda Bwama kuchukua mzigo.
Hiyo Bwama ni wapi?
Chanika ndani ndani.
Okay.
Nilivyoenda kuchukua ule mzigo, kutana na changamoto kwa sababu mimi chombo nachotumia ni cha mtu na sio kipya, ni cha zamani.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoenda kuchukua mzigo ule, kuja ile narudi nikafika katikati porini porini huko, kile chombo kikaharibika. Sasa kule Bwama kile chombo kilivyoharibika, kwa kweli nilipata changamoto. Mpaka mtafute fundi aje anitengenezee. Ule mwenye mzigo wake naye ananisumbua, nataka mzigo wangu ufike, muda unaenda, mimi sitouza. Kwa hiyo jitahidi namna yote nipate ule mzigo. Kwa sasa najiuliza, sasa itakuwaje? Baada ya hapo kwa kweli nilijitahidi tahidi, lakini nilikuja nikapata fundi akanitengenezea. Alivyonitengenezea nilifika sokoni, japokuwa muda ulikuwa umeenda. Nilifika, nilipofika baadaye napo tena ikawa tena muda umeenda, sikufanya kazi kama inavyotakiwa. Jioni sasa napo changamoto ni ile ile. Bosi anataka pesa yake. Sasa hii pesa ya bosi leo mimi naipata wapi? Wakati leo kazi ndio hivi nimepata changamoto. Bosi ananiambia mimi sielewi, nataka pesa yangu. Pia bosi, chombo kiliharibika, sijafanya kazi. Nilifika hapa kwenye muda wa saa 6. Hata huyu mama sokoni amenilaumu sana sababu mzigo wake hakuweza kuuza inavyotakiwa.
Umechelewa.
Wale wa magengeni yani washanunua nunua vitu vya kwenda kwa saa 6 ile hamna.
Kwenda kupika.
Bosi ananiambia mimi sielewi. Tukavutana vutana, lakini bosi akaniambia basi naona we kazi sasa bwana, we Manka unataka kuniletea usanii, nipe funguo yangu. Sikuwa na nani, sikuwa nini, naogopa tena. So unajua bwana, nikabeba ile nikampa funguo. Kaja nikamwambia mume wangu, bwana leo ni hivi na hivi na hivi, sijui hata nafanyaje. Nikapambana pambana, nikabidi sasa nichukue hela nyingine ya pembeni, nimpekee bosi ili anipe funguo.
Funguo.
Mimi siwezi kushinda bila kufanya kazi. Basi ikabidi nifanye hivyo, nikaenda tu nikabeba hela sehemu nyingine, nikampa hesabu yake, akanikabidhi funguo, nikarudi kazini.
Kazini.
Lakini siku ile kwa kweli nilitamani, nikasema hivi mimi si ningesoma jamani, hivi mbona nateseka hivi, shida nini? Lakini sijui, yani tunajua binadamu tena unakuwa na lawama nyingi.
Yeah, lazima.
Lakini baadaye nikarudi kwa Mungu, nikamwambia nisamehe.
Kabisa. Nilikuwa nataka nitamani kusikia kwamba labda Manka, tangu umefanya maamuzi haya ni magumu, maamuzi magumu, hakika wewe ni mwanamke fundi, ukaamua kabisa kwamba lazima nijitafutie kipato kwa njia yoyote halali. Ukaamua kuingia kuendesha guta sokoni. Ni maamuzi magumu. Mpaka sasa unaweza ukasema una mafanikio gani kwa kazi yako unayoifanya na mpaka umeweza kuendelea mpaka leo, lakini vile vile unafikiri ni vitu gani ambavyo ungevipata vingekusaidia ukawa bora zaidi katika kazi yako?
Yaani hapo changamoto
Mafanikio kwanza mpaka sasa.
mafanikio nayapata, lakini sio sana. Ila mahitaji madogo madogo, kujihudumia, kufanya nini, watoto labda akiomba hichi unapata, nayaweza. Ila yale makubwa sana bado, kwa sababu chombo kwanza ni cha bosi, kinahitaji hesabu. Yaani kwa mfano ningepata yani mtu akanisapoti, akanisaidia, akaninunulia chombo changu mwenyewe.
Ndio.
Yaani nikawa nacho mwenyewe ambacho ni cha kwangu, sipeleki hesabu. Kwa kweli ningefanya mambo makubwa na ningefika mbali sana. Kwa sababu kama siku hiyo nilipata changamoto, mimi ningerudi mfano, nikaja sokoni, nikampa ule mzigo wake, nikakaa, nikahangaika hangaika, nikipata 200 nitarudi nyumbani kufanya majukumu yangu, nitamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa sababu najua hapa sasa hesabu si daiwi, lakini kesho nitaamka. Nikashukuru Mungu, nikalala, asubuhi pakakucha, nikaamka tena.
Kweli yani ningepata, kwa mfano ningepata tu mtu akanisaidia kuniambia, yani Mungu akashuka tu akanipa mtu kwamba hebu msaidie, nikapata cha kwangu mwenyewe. Ningeshukuru sana, yani ningeshukuru sana na ningefanya mambo makubwa sana. Yani sana.
Na ungependa kuendelea kwenye huo huo ufundi wako?
Mi huo huo nimeupenda na nimeshaizoea.
Umeupenda na umeshauzoea.
Kazi yangu naipenda na nimeshaizoea.
Nini ambacho kinakufanya upate nguvu ya kuamka kila siku kusema kwamba naenda kuendesha guta? Yaani kile ambacho kinakupa moyo. Unajua mtu yeyote ambaye anafanya kazi yake vizuri kila siku, kuna kitu ambacho yani kinakufanya uamke. Yani ukikifikiria unaweza ukawa umechoka kibinadamu, mazingira wakati mwingine yakakukatisha tamaa, lakini ukikifikiria kile kitu unaamka haraka haraka kitandani, unasema ngoja niwahi saa 11 nikachukue guta langu.
Lakini unaenda. 11.
Nini ambacho kinakufanya uamke kila siku?
Kinachonifanya niamke kila siku, yani ninaenda kwa sababu nikienda kule kwa kweli vitu vyangu vidogo vidogo najitegemea. Halafu 200 200 sikosi. Nikilala hapa mimi nitaipata? Sipati. Na pia naye mume wangu ana ile kunipa moyo. Unajua kuna mtu kuvunja moyo, eh? Lakini mume wangu akija atakwambia pole. Pole mke wangu. Asubuhi ukifika unaamka anakwambia amka. Saa nyingine labda umepitiliza, si unajua mwili nao kuchoka. Anakwambia bwana leo vipi uendi?
Mwili unachoka.
Anambia naenda bwana, amka, naoga, tunasaidiana hivyo hivyo, namaliza naondoka naenda.
Sawa kabisa. Kauli mbiu yetu kama ulivyoisikia, ujuzi sio jinsia, ni ajira.
Yaani.
Kwako wewe unaitazamaje?
Kwangu mimi naiona ni nzuri.
Ujuzi umekusaidiaje? Yaani unautafsiri vipi ujuzi kwenye shughuli zako za kila siku?
Na utafsiri ujuzi ni mzuri kwa sababu kwanza unakuwa free. Unakuwa unafanya kitu chako yani kwa kujiamini. Unafanya kitu chako yani kwa amani. Kwamba si ujuzi wangu mwenyewe bwana. Yani unakuwa na amani, yani unakuwa comfortable.
Sawa sawa. Basi tunakushukuru sana Manka kwa jina ambalo limezoeleka pale Kigogo sokoni, lakini kwa jina lingine rasmi Upendo.
AKA
Naomba nipitie magazeti kwa haraka na kisha tuweze kumaliza kipindi chetu. Nitakupa tu sekunde chache kwa ajili ya kumalizia. Gazeti la Uhuru, mtazamaji, limebeba habari kubwa inayozungumzia Waziri Mkuu Dr. Mwigulu apiga spana kona zote, aiagiza TAMISEMI kuwafuatilia kwa kina watendaji wa TARURA kama kuna wanaotumia kampuni zao kutekeleza miradi. Asema Rais Samia anafanya jitihada kutafuta fedha, ni wajibu wao watendaji kuhakikisha zinatumika kwa uadilifu. Na Balozi Kusiluka atoa maagizo kwa wataalamu wa TEHAMA. Kiongozi anika uimara wa CCM kwa Tanzania, na mwelekeo wa bajeti Zanzibar waibua wasomi. Rais Samia awatakia Wakristo Waislamu funga njema. Gazeti la Habari Leo, miradi kaa la moto. Waziri Mkuu Mwigulu ataka maelekezo kucheleweshwa wakati fedha zipo. Aagiza Muheza isafishwe ianze upya, watumishi matumbo joto. Rais Samia, tuiombee nchi yetu amani. Awatakia Wakristo heri ya Kwaresma, Waislamu mfungo mwema, ahimiza ibada, umoja, mshikamano, ustawi kwa wote. Nikimaliza na gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa ni Rais Dr. Mwinyi atoa salamu kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Awahimiza Waislamu kuzidisha uchamungu, awasisitiza kudumisha amani na utulivu. Lakini habari nyingine pia ni Rais Dr. Mwinyi akaribisha ujenzi chuo cha diplomasia, azungumza na waziri wa fedha, akutana na mwakilishi wa Aga Khan. Uchumi wa buluu kuwa ajenda vikao vya muungano. Wafanyabiashara fuateni sheria, ni kauli yake makamu wa rais wa pili Hemed. Basi mpaka hapo nimemaliza magazeti ambayo nimekuwa nayo hapa mkononi. Nikirudi tena kwako Manka, nini neno lako la mwisho wakati tunamaliza kipindi? Mwanamke fundi wewe, fundi mahiri.
Yaani neno langu la mwisho, wamama tujiamini.
Eti.
Tujiamini kwa kweli. Usiwe unakaa unasema eti mimi nikifanya kitu kile nitaonekanaje? Kazi ile ni ya mwanaume, kazi ile ni ya mwanamke. Hapana.
Kazi yoyote unaweza kuifanya, hakuna kazi ya mwanamke wala mwanaume. Tuchukulie mfano kwa mama yetu Samia, mama anavyopigana, mama anavyopambana, hakuna kitu kilichoharibika. Mama Samia ameenda sawa. Mama Samia anatuongoza vizuri.
Ndio.
Mama Samia anajitahidi. Tuchukue mfano.
Mwanamke fundi wa mfano huyo.
Tuchukue mfano kwa mama.
Basi tunakushukuru sana Upendo Godfrey Masaki aka Manka kwa pale Kigogo sokoni, nafikiri ndio wanatambua zaidi kwa jina hilo. Pia mtangazaji mwenzangu Neema Ndeto, hatuna la ziada, naona muda wetu umetutupa mkono.
Hatuna la ziada. Tunashukuru kwa kuwa na mwanamke fundi huyu ambaye ameendelea kuonyesha ufundi wake na kuonyesha wanawake wengine kwamba kazi yoyote iliyo halali ambayo unaona unaweza kuifanya basi ifanye ili uweze kujiongezea kipato na kuendesha maisha yako pamoja na familia yako.
Kabisa. Manka, asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Mtazamaji wetu, tunafikia mwisho wa sehemu hii ya kipindi cha Baragumu, ambapo mpaka hapa basi na Baragumu ndio inakamilika. Hadi kesho, tuombe uzima. Asante.
Ya tatu ya dunia na.